Waislamu yoyote ameamini Mungu na mtume na siku ya Kiyama, Mtume anamwambia kaini mbali katika vitu saba inakuangamiza wewe Muislamu. Katika ya kwanza, ashirku billah, kumshirikishe Mungu subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Mungu dhambi kubwa sana. Kama unajua ni shirki, nimekufa naye hujatubu, moja kwa moja wewe uko motoni. Sisema mimi, Mungu anasema kama mtu amekufa Muislamu kafanya dhambi mbali mbali, lakini hajaingia katika shirki, huenda Mungu atamsamehe. Lakini mtu amekufa na shirki, mushrikuwa mushrikina na anajua kafa kwa imani hii, Mungu anasema Mungu hawezi kumsamehe. Katika suratu Al-Maida Mungu anaweka ala lisani Isa alayhi salam, Mungu anasemaje? Alayhi janna. Uhakika mtu yeyote anamshirikisha Mola wake, Mungu amepiga marufuku haram kwake kuingia peponi. Wakati Mungu anasema kwako haram peponi, utaenda wapi tena? Motoni. Tena weka wazi, wa maawahu jahannam, atena siku ile atalalia moto, iyadhu billah. Na aya nyingine Mungu anasema ala lisan Luqman al-Hakim rahmatullah alayhi, ya mwanangu ushirikishe Mungu, shirki ni dhulma kubwa. Dhulma hapa dhulma ya kufri.